Inakuwaga mbaya. Kwani kionjo ndio jua kwamba mi naweza. Nikubania tu nimebania lakini naweza. 97.1 Lulu FM, rafiki wako wa dhati Manolo pale akitufikisha mwendo wa saa 7 kasoro dakika 13 saa za Afrika ya Mashariki. Anasema huyo dada atafute kazi kwanza, hajui kwamba maisha siku hizi yamekuwa magumu. Hao wazazi wake wana point, kwa maana wanaona mbali. Nilijua tu wale wa kwamba alipokaa mimi ninapopaona wewe huwezi kuona hata ukasongea. Wazazi waga mna misemo, lakini tunawapenda. Anasema ni Mathias kutoka Boresingwaya, niko na kundi la vijana wa kanisani, ombi letu ni kuwatembelea hapo studioni. Okay, ujumbe utakuwa unaweza kwenda kufuatilizia baadaye. Tutazungumza. Anasema huyo dada asikize wazazi, asidanganywe na watu, akipata shida atarudi kwa wazazi wake, na wazazi wameshasema kazi kwanza ndo uolewe, hatutaki uende huko ukatuletee kizaazaa. But again pia unaweza kuolewa na kazi alafu ukifika kule mambo yakaenda mrama. Does it mean that tutatoka kwa ile ndoa ama itakuwa namna gani? Unajua pia tusiangalie upande mmoja. Anasema kazi kwanza ndio muhimu, baadaye aolewe, kwani kuoa na kuolewa hakuondoki, ni agano la Mungu. Hata mimi watoto na washauri kazi kwanza. Ametoweka. 0727499744 pale kwenye sauti. Anasema hi Lulu, I would like to kindly advise those parents not to involve job or occupation when it comes to marriage issues. Nduria from Kazuhoni. Huyu hadi amekuja na king'eng'e, eh? Ujumbe ufike. Kwa maana muona huku hali ni komu. Hello rafiki.
Hello.
Yes.
Niambie.
Poa sana, anasema na nani?
Naongea na Clementa akiwa Tana River.
Karibu sana Clementa.
Na mshauri huyo dada akaolewe, bahati huja mara moja tu, kazi ataipata akiwa kwa mume.
Asante. Tana River is tuned in. Asanteni sana watu wa Tana River, tunawapenda. Clementa akiwa anategea pale anasema binti ye, unajua wazazi wakikwambia kitu wanajua wanachomaanisha. Mimi namshauri huyo dada asikize moyo wa wazazi wake. Ni Hamso kati ya Kariuyoni. Huku ni wapi ati? Ati ni Kakuyuni imeandikwa Kizungu. Ah, nyinyi nanyi basi mapenda kuchanganya wenzenu. Si vizuri. Fanyia mwenzako kile ungetaka kufanyia. Anasema ninamshauri huyo dada apate kazi kwanza ndio aolewe. Ni shabiki kutoka Mkondoni bwana kwa kuha. Haya, asante sana. Anasema aliko Yesu na aolewe huyo mrembo kama ameamua na huyo jamaa, na kazi atapata kwa kuwa Mungu ndo mpeaji ama mpaji. Akikaa sana pia mongo na kila wangwana. Nani aliyekuja na hili swala lakini? Kwani watu wakiolewa hivi tayari kwenda kuzaa tu? Tunaoana juu tunapendana ama tunaoana juu tu? Waafrika nanyi hati mongo na kila mwana. Mwana hiye.